Majina ninaitwa John Mwangata almaarufu kama MC Mwangata. Ninaishi katika mkoa wa Dodoma japo ni mzaliwa wa Mbeya. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuitambulisha taasisi ambayo inajulikana kama MC Mwangata au Friends of MC Mwangata Association. Hii ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 2020 na mbeba maono nikiwa mimi mwenyewe. Nilikaa na kutafakari kwamba kulingana na kazi yangu ya UMC nimeshakuwa maarufu sana na nimefanya mambo mengi, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kufanya kitu cha kurudisha kwa jamii. Nikakaa nikatafakari nifanye nini ili kile ambacho Mungu amenijalia niweze kukirudisha kwa jamii. Ndipo wazo likanijia kwamba nianzishe hii association ambayo itaitwa FOMA, ambacho kirefu chake ni Friends of MC Mwangata Association. Nilikaa nikakuta kwamba nina wadau wengi ambao ni marafiki, nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Wengine nilifanya shughuli zao, wengine nilifanya shughuli za watoto wao, wengine shughuli za ndugu zao. Nikaanzisha grupu la WhatsApp, nikawaunganisha wale wote katika grupu, watu wasiopungua 200. Kwa bahati nzuri asilimia 80 kama si 90 walinikubali. Baada ya hapo nikakaa nikawaelezea kwamba nina lengo la kuanzisha taasisi ambayo ninatamani iwe kubwa kwa ajili ya kutoa misaada kwa wahitaji mbalimbali. Lakini ndivyo ilipofika wakati nilivyo introduce hilo swala, watu wakalipokea. Sasa baada hapo nikamwambia bwana, tunatamani tu tunachanga kila baada ya miezi miwili mitatu, sadaka yoyote ambayo Mungu atakujalia tuanze kupeleka kwa wahitaji. Kweli watu walipokea, tukaanza kuchanga, tukaanza kupeleka kwa wahitaji. Tulianza kupeleka kwa wafungwa wanaume na wanawake. Awamu ya pili tukapeleka kwa wanawake. Awamu ya tatu tukapeleka kwenye watoto ambao wameachwa na wazazi wao wakiwa wameathirika. Awamu ya nne tukapeleka kwa watoto ambao wana matatizo ya akili. Awamu ya tano tukapeleka kwa wazee. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu watu walipokea na mpaka leo tumefikisha mwaka mmoja wa taasisi FOMA, na tunaamini kwamba kwa mawazo haya na fikra hizi tutafika mbali. Tuna malengo makubwa sana. Lengo na makusudi ni kurudisha kwa jamii. Wakati sisi tunakula chai, tunakula chakula cha mchana, tunakula chakula cha usiku, kuna watu wengine hata uhakika wa kula mlo mmoja hawana. Hivyo Mungu akanionyesha kwamba japo hatuwezi tukawahudumia kila siku, lakini tutafuta wakati mmoja au siku moja kukutana nao na wenyewe kuwahudumia. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana mwaka 2021. Tuwafikie watu kwa wingi zaidi, angalau na wenyewe wapate kila ambacho Mungu ametuwezesha. Tunaamini kwa sababu huu ni mpango wa Mungu, hatutokwama bali tutaendelea. Nipende tu kualika wale ambao wana mapenzi mema na kusaidia watu wasisite. FOMA iko wazi kwa mtu yeyote ambaye anatamani kutoa sadaka yake kwa wahitaji. Milango iko wazi. Anaweza akaniona mimi mbeba maono MC Mwangata au akawaona hao viongozi niliowataja. FOMA haichagui dini, haichagui kabila. Kila mmoja ambaye anatamani sadaka yake ifike mahali sahihi, tunamkaribisha FOMA. FOMA ni taasisi huru isiyoingiliana na dini, chama cha siasa wala kabila. Tunakaribisha watu wote kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wahitaji. Lengo kubwa la FOMA ni kurudisha kile Mungu ametujalia sisi kwa wale ambao wanahitaji. Hilo ndio lengo kubwa la FOMA. Leo tulikuwa tunasema ni FOMA Day. Taasisi ya FOMA imetimiza mwaka mmoja. Unaweza ukasema hii ni anniversary ya mwaka mmoja ya FOMA. Kwa hiyo tumekutana hapa lengo na makusudi. Unajua kwamba taasisi tulikuwa tunawasiliana sana kwa njia ya WhatsApp. Wengine hatufahamiani kabisa, ila mimi mbeba maono wengi ninawafahamu. Kwa leo ilikuwa ni siku ya kukutana, kufahamiana. Wengine wametoka Dar es Salaam wamekuja. Na hii taasisi haibebi watu wa Dodoma tu. Imebeba mikoa ya Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo kubwa kusherehekea sherehe ya kutimiza mwaka mmoja, lakini vile vile lengo na madhumuni kufahamiana zaidi wanafoma. Nitoe wito ma MC wenzangu. Unajua sisi ma MC ni wasanii. Wanasema msanii ni kioo cha jamii. Unaweza ukala vizuri, ukashow off, ukatembea na gari zuri, lakini kumbe kuna ndugu zako, kumbe kuna jamaa zako wana shida. Nitoe wito, kile ambacho Mungu ametujalia, hebu tukumbuke kutoa na kwa wahitaji, kwa sababu aliyetupa sisi ndio aliyewanyima wale. Na Waswahili wanasema Tajiri wa leo ndio maskini wa kesho, na maskini wa leo ndio tajiri wa kesho. Maisha yetu sisi ni kama kanda mbili. Kanda mbili inaweza ikawa mpya kabisa, lakini ukajikwaa kwenye jiwe ikawa imekatika na sio mpya. Lakini tukitoa kwa watu tumemkopesha Mungu.
Kwa jina naitwa Dr. Gaspar Kisenga, ni mwenyekiti wa umoja huu unaitwa FOMA, ikiwa ni Friends of MC Mwangata. Na pamoja na kuwa mwenyekiti katika eneo hili, lakini pia mimi ni daktari by professional. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana uwepo wa umoja huu chini ya mwanzilishi MC Mwangata, lakini kwanza ndio wito kwa watu wote kuguswa, kwa sababu lengo la umoja huu wa Friends of MC Mwangata ni kutoa misaada kwa wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana ni watu waungane na sisi, wenye uwezo waweze kutoa fedha zao, waweze kusaidia yatima, wajane, wale watoto wanaishi na virusi vya ukimwi, wale wazee wasiojiweza. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kujitoa. Tunajua tunatoa sadaka zetu kwa muda tofauti tofauti, lakini lengo kuu ni kuwasaidia yatima wale wahanga wenye maisha magumu. Na Mwenyezi Mungu ametujalia uzima, Mwenyezi Mungu ametujalia kipato, basi kipato hicho tunachokipata tuweze kuwasaidia na wengine. Wito wangu wale wote walio tayari kuungana na sisi, wengi wanafahamu MC Mwangata, wamtuze MC Mwangata, tuungane nao tuweze kuwasaidia. Lakini leo hii ni mwaka mmoja tangu tuanze kuazimisha, tuanze kikundi chetu cha marafiki MC Mwangata. Tumejivunia mengi, tumeweza kutembelea na kutoa msaada magereza kule Isanga mara mbili, tumeweza kwenda Miyuji kutoa mahitaji maalum, tumeenda kuwaona, tumeenda kutembelea Hombolo. Kwa hiyo na kwa mwaka huu tunaamini tutajipanga zaidi tuweze kuwatembelea wengi zaidi. Wito wangu waandishi wa habari, toeni elimu kwa watu pia waweze kuguswa kuwasaidia watu hawa. Wale ambao wanajitolea kuwatunza hawana uwezo, bila sisi kuwasaidia wao ni changamoto sana. Kwa hiyo wito wangu ni kila mmoja ajitolee kuweza kuungana nasi katika kusaidia hawa watu wahitaji maalum katika jamii. Ni kwamba tumejipangia ratiba, muda wa kukutana pamoja, kukutana pamoja, kutulia, kwa sababu tukisema tumove kwenda kwao tuna wahitaji wengi sana. Tunakwenda upande upi? Huwa tunakwenda kwao kwenda kuwatembelea mara kwa mara, lakini tuliona leo tukutane, tushukuru Mungu kwanza kuweza kuona mwaka mpya 2021. Pia tumshukuru Mungu kwa kutujalia kufikisha mwaka mmoja katika umoja wetu, lakini tunaendelea kuomba Mungu atusaidie tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo kwa lengo hilo tunaamini kipindi kijacho tunaweza kuwaalika hata wao wahitaji, tukawa nao pamoja. Tunapokea hilo kama ushauri, lakini pia bado wito wangu pale pale, tujitoe kwa wingi kuweza kuwasaidia wahitaji.
Naitwa Elrehema Msuya, ni mwanachama wa Friends of Mwangata. FOMA ni jambo jema kuwa kila wakati tunajitoa kwa ajili ya wenzetu. FOMA ni kati ya taasisi ambayo inasaidia watu wa aina mbalimbali pasipo kujali rangi, kabila wala dini. Na FOMA tokea imeanza, mimi ni mjumbe ambaye nimekuta kikundi kimeanza, lakini katika makundi mengi ambayo nimeona yanaita faida katika jamii yetu na kuwafikia watu kwa ukaribu kabisa, FOMA ni kati ya magrupu ambayo yalianzishwa. Tuna grupu la WhatsApp, lakini sisi hatuchati tu mambo ya kawaida, lakini inafika mahali tunajadili tunasaidiaje na kufikia jamii. Katika kipindi kifupi ambacho nimejiunga, tumeweza kuwafikia wafungwa, watoto yatima na watu wenye uhitaji, ikiwa ni pamoja na wanachama wengine, ikifikia na wenyewe wamepata matatizo, tumekuwa tukisaidia, lakini lengo kubwa ni kusaidia hawa wahitaji ambao mimi na wewe tunahitajika ili kuweza kufikia kila mmoja malengo yake katika, kwa maana ya kwamba tunamsaidia mtu kuhakikisha afya yake inakuwa bora kama ni kielimu, lakini yote haya ni kuhakikisha kwamba watu wote tunaweza tukawa tuna furaha, sio kwamba watu wachache wanabakia wako mtaani wanaenjoy, lakini watu wengine wanapata shida nyingine nyingi sana. Kwa hiyo hapa leo kama mnavyoona tumekutanika, tutaweka mikakati ya mwaka huu, tuone tunaenda hatua gani, tutaona kina nani na tutawasaidia kitu gani. FOMA kama vile ilivyokuwa nasema ni Friend of Mwangata, sisi ni wazalendo. Kwa hiyo tuna mpango wetu wa kwamba tushirikiane, kwa sababu serikali pia ina nafasi zake na inazo taasisi au wizara zinazoshughulika na kusaidia watu hao wahitaji.
Kwa sisi tutashirikiana nao kwa sababu sisi tunafika na tumeweza kufikia kule ambako inawezekana wenyewe hawakufika, sio kwamba hawahitaji, lakini sisi ndio tutakuwa ndio miguu yao ya kutembelea kuhakikisha wanafika kule na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na serikali ili kuweza kufikia malengo ya kusaidia jamii ambayo inakuhitaji mimi na wewe kuweza kwenda kuweza kuisaidia. Ushauri wetu kwa taasisi na watu ambao walikuwa wameshafanya miaka inayopita, najua changamoto ziko nyingi. Tunawashauri kwamba lengo lile ambalo limepangwa kwa ajili ya NGO ni vizuri likafikiwa. Kile ulichokiandika katika proposal, basi kama ni hela imetoka, kama ni namna mmejiwekea malengo, muweze kuyafikia. Sisi hatuna fungu ambalo limetengwa, lakini sisi mmoja mmoja wa kichanga tumeweza kusema tunaweza tukafikia hizi jamii. Kwa hiyo na hizi NGO ni ushauri wangu kwamba wahakikishe wanawafikia wale ambao wanahitajika kupata hiyo huduma.